Ni wa thamani zaidi. Amenena, pokea kwa jina la Yesu. Kila unachokistahili. Inawezekana ukupata elimu sio sababu yako. Wao ni wazazi pengine walishindwa kulipa ada 20,000 tu.
Ukamwambia ukisema, Bwana asema hivi, umeua ukatamalaki. Nawe utamwambia kusema, Bwana asema hivi, mahali pale mbwa walipoiramba damu ya Nabothi, mbwa watairamba damu, mbwa watairamba na damu yako, naam damu yako. Ahabu akamwambia Eliya, je, umenipata ewe adui yangu? Akamwambia, nimekupata kwa sababu umejiuza utende yaliyo mabaya machoni pa Bwana. Angalia, nitaleta mabaya juu yako, nami nitauangamiza kabisa. Nitamkatia Ahabu kila mume aliyefungwa kwa aliyeachwa katika Israeli. Kisha nitaifanya nyumba yako iwe kama nyumba ya Yeroboamu mwana wa Nebati, na kama nyumba ya Baasha mwana wa Ahiya, kwa ajili ya chukizo ulilonichukiza hata kunighadhabisha, ukawakosesha wana wa Israeli. Maneno haya Eliya Mtishbi alikuwa anamwambia Ahabu baada ya kitendo kile mwanamke yule kumuua Nabothi kwa roho ya kusingizia, roho ya uongo, akimsingizia Nabothi kwamba amemtukana Mungu pamoja na wafalme wa Israeli. Lakini kumbe alikuwa analitaka shamba la mizabibu ambalo mume wake alilitamani na kutaka kulichukua kutoka kwa Nabothi. Roho ya pili ambayo mwanamke huyu Yezebeli alikuwa nayo na ambayo inatembea hata sasa katikati yetu katika huduma na makanisa ni roho ya uongo na usingiziaji. Na leo tunaenda kuing'oa katika jina la Yesu. Roho ya tatu ambayo mwanamke huyu alikuwa nayo ni roho ya kiburi na kujiinua juu ya mumewe. Yezebeli alikuwa ni mwanamke mwenye sauti, mwanamke mwenye sauti kwa mumewe, mwanamke mwenye sauti katika taifa ile la Israeli, mwanamke mwenye sauti kwa wafalme wa Israeli, mwanamke mwenye sauti kwa baadhi ya viongozi wa Israeli. Wazee wa Israeli walimsikiliza. Roho ya kiburi na kujiinua juu ya mumewe ni roho nyingine ambayo mwanamke huyu Yezebeli alikuwa nayo. Alikuwa ni mwanamke mwenye sauti, akisema ushawishi, akiongea kinatendeka, kama tunaona aliyoyafanya kwa Nabothi Myezreeli mpaka akamuua kwa ajili tu ya shamba la mizabibu. Hata leo hii wanawake tunaoishi chini ya jua katika huduma za Mungu, ndani ya ndoa zetu, tupo wanawake wenye viburi na roho za kujiinua, tukitaka kuiongoza familia na kuona kwamba sisi ni zaidi ya wanaume. Roho hiyo ni roho ya Yezebeli. Katika jina la Yesu leo tunaenda kuing'oa na kuibomoa. Somo hili linaongozwa kutoka Wafalme wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 31 na 33 ambayo tumeisoma. Fungua pia Wafalme wa Kwanza 21 tusome mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Yezebeli mkewe, ambaye alikuwa ni mke wa Ahabu, akamwambia mume wake, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Kweli unaumiliki ufalme wa Israeli? Kweli wewe ni mwanaume unayeumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula. Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Anamwambia haya maneno mume wake, mimi nitakupa shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli. Angalia, ni mwanamke ambaye alikuwa na roho ya kiburi na jeuri ya kujiinua, roho ya kujiamini, roho ya kushawishi, ambazo hata leo zinatembea katikati yetu. Tunaenda kuzing'oa kwa damu ya mwana-kondoo. Roho ya nne mwanamke huyu aliyokuwa nayo ni roho ya uonevu, kuchukua shamba la Nabothi. Alikuwa ni mdhulumaji, alikuwa ni mchochezi. Kusema tu yale maneno ya kusingizia kwamba Nabothi ametukana Mungu, Nabothi amewatukana wafalme, hiyo ni roho ya uchochezi. Kuchangia tu na kufanya kwamba lile shamba la mizabibu litoke mikononi mwa Nabothi liende kwa mume wake, hiyo ni roho ya dhuluma ambayo hata sasa inatembea. Ni roho ya uonevu, kutaka kuchukua vitu vya watu isivyo halali, kutaka kuiba vitu vya watu isivyo halali. Si vitu tu, wapo watu wanaoiba mpaka huduma za watu za kimungu ndani ya kanisa. Mungu atuhurumie sana. Wanafanya hila, wanafanya dhuluma, wanafanya uonevu, wanafanya uchochezi Mpaka mtu anashuka katika huduma aliyopewa na Mungu ndani ya kanisa, ndani ya madhabahu, ndani ya mahali anaposhuhudia, waliowazunguka, waliomzunguka wanajua kwamba huyu ni mtu wa Mungu, lakini kwa sababu ya wizi na roho ya uchochezi, roho ya Yezebeli iliyoingia ndani yake, anashusha mpaka huduma za watu wa Mungu ndani ya madhabahu ya Mungu. Mungu atuhurumie sana. Roho nyingine aliyokuwa nayo mwanamke huyu ni roho ya uchawi na uzinzi. Fungua Wafalme wa Pili sura ya 9. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 22. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema, ikawa Yoramu alipomuona Yehu, tutamuona Yehu na nani huko mbele, akasema, je, ni amani Yehu? Anamuuliza, je, ni amani Yehu? Yehu akajibu, amani gani? Maadamu uzinzi wa mama yako Yezebeli na uchawi wake ni mwingi. Mungu atuhurumie. Roho hii ya Yezebeli ya uchawi na uzinzi hata leo iko ndani ya kanisa la Mungu, hata leo iko ndani ya huduma ya Mungu, hata leo iko majumbani kwetu. Tunaenda kuivunja vunja na kuing'oa katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kuibomoa katika jina la Yesu Kristo. Mungu atusaidie. Uzinzi au uasherati ni neno la kiujumla la kitendo chochote cha zinaa kinachofanya na mtu isivyopaswa. Uzinzi na uasherati uliokuwa unaongelewa mahali hapa kwa Yezebeli, pamoja na kwamba alikuwa anafanya uzinzi wa kimwili, lakini uzinzi unaoongelewa hapa ni uzinzi wa rohoni. Unakujaje mahali hapa ili neno la uzinzi? Unakuwa mfano uko ndani ya ndoa. Kama mimi niko ndani ya ndoa, ninatoka nje ya ndoa na kwenda kuzini na mwanamume mwingine mbali na mume wangu Mungu aliyenipa katika madhabahu yake. Huo ndio uzinzi ambao wa kiroho wana wa Israeli waliokuwa wanafanya wakiongozwa na mwanamke huyu mfalme Yezebeli. Walimwacha Mungu wao aliye hai wa Israeli, walimwacha Mungu wao ambaye ni bwana harusi, Mungu wao aliyewatoa katika nchi ya Misri, Mungu wao aliyewatendea mambo makubwa, wakaenda kuolewa, wakaenda kutumikia, wakaenda kujiungamanisha na miungu ya Yezebeli, Maashera pamoja na Mabaali, misanamu ile, wakaenda kuisujudia, wakaenda kuitumikia, wakamwacha Mungu wao aliye hai. Huu ndio uzinzi wa kiroho ambao ulikuwa unaongelewa mahali hapa, mwanamke huyu Yezebeli aliyokuwa akiufanya. Akawashawishi wana wa Israeli, wafalme baadhi ya Waisraeli, wamwache Mungu aliye hai, wamwache Bwana wa majeshi, wamwache Mungu anayesikia, wamwache Mungu wao aliyewatoa Misri, wakaenda kuiabudu miungu ya sanamu, wakafanya uzinzi na Mabaali na Maashera. Huu ndio uzinzi. Unakuwa ndani ya ndoa yako, lakini unamuacha mume wako Mungu aliyekupa, unaenda kujiungamanisha na mwanamke mwingine. Huo ndio ulimwengu wa kiroho tunaosema. Unamuacha Mungu wako aliye hai, unaenda kujiungamanisha na roho zingine, unaenda kujifungamanisha na nguvu zingine, unaenda kujiungamanisha na masanamu, unaenda kuabudu mapambo, unaenda kuabudu mavazi yasiyofaa, unaenda kuabudu minywele ya bandia, unaenda kuabudu miwanja mishedo. Na mwanamke huyu Yezebeli tutaona ndiye mwanamke wa kwanza katika Biblia aliyeanza kupaka wanja na poda. Alikuwa hawezi kutoka ndani, hata akisikia mtu amegonga hodi keke, anakimbia kwenye kioo, wanja uko wapi, shedo iko wapi? Anajiungamanisha na miungu mwingine. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya roho za Yezebeli zilizokuwa zikiendelea na hata sasa zinaendelea katika makanisa yetu. Mungu wa Israeli, Mungu anayeishi sasa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo tunayemwabudu, aliwaagiza wana wa Israeli washike amri, sheria na hukumu, wasikilize maagizo ya Mungu aliye hai. Lakini Yezebeli aliwavuta kutokana na roho chafu ya kuzimu aliyokuwa nayo. Roho ya Yezebeli ni roho kamili kutoka kuzimu. Andika. Roho ya Yezebeli ni roho kamili, ni roho kamili kutoka kuzimu. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tusitembee na roho ya Yezebeli. Kataa roho ya Yezebeli, kataa roho ya mwanamke huyu.
Jina la Bwana libarikiwe. Roho ya Yezebeli ni roho kamili kutoka kuzimu. Roho ya Yezebeli inatambua nini inafanya. Wakati inafanya uharibifu inatambua, kwa sababu haifanyi yenyewe. Inakusanya majeshi kutoka kuzimu, inakusanya majini, inakusanya mapepo, inakusanya mashambulizi, inakuja kufanya na inatenda kitu ndani ya kanisa, ndani ya huduma, ndani ya nyumba, ikijua nini inafanya. Mungu atuhurumie sana. Na roho ya Yezebeli, bahati mbaya zaidi, inaweza ikawa mbaya au nzuri, kwa sababu na mimi ni mwanamke sijikatai. Roho ya Yezebeli hukaa zaidi kwa wanawake, hukaa zaidi kwa wanawake, ingawa wapo wanaume pia wenye roho hii. Wanawake walioolewa inakaa ndani yake, wanawake ambao hawajaolewa inakaa ndani yake, wanawake wakubwa kwa wadogo, mabinti kwa vijana, wazee kwa vijana. Roho ya Yezebeli inakaa, roho ya Yezebeli inatembea, roho ya Yezebeli inaishi. Ni roho kutoka kuzimu, si roho safi, si roho nzuri, ni roho ya uharibifu, inatoka kuzimu. Na leo hii ninakutangazia kwamba tunaenda kuing'oa na kuivunja. Haitapata nafasi katika shamba la Mungu, haitapata nafasi katika huduma ya Mungu. Ikatae roho ya Yezebeli katika maisha yako, ikatae roho ya Yezebeli katika huduma yako, ikatae roho ya Yezebeli ndani ya nyumba yako, ikatae roho ya Yezebeli ndani ya ndoa yako. Kataa roho ya Yezebeli ya uharibifu kwa watoto wako, kataa roho ya Yezebeli ya uharibifu kwa mke wako, kataa roho ya Yezebeli ya uharibifu kwa mume wako, kataa roho ya Yezebeli ya uharibifu katika biashara yako. Roho ya Yezebeli inaharibu hata biashara yako. Mungu atuhurumie sana. Na ubaya wa roho hii, shetani kila siku namsema na nitamkataa. Ni mtu ambaye ana ujasiri, haogopi. Ni roho yenye ujasiri isiyoogopa. Na ikikuvaa hii roho ya shetani, ambaye ndio roho ya Ibilisi, ambaye ndio roho iliyoko ndani ya Yezebeli, unakuwa na ujasiri, ujasiri wa kufanya jambo. Unajiona wewe waweza kila kitu, hakuna yoyote atakaye kubabaisha. Inaleta ujasiri na uongo. Lakini jua huu ujasiri ulio nao, uongo ulio nao, unatoka kuzimu. Roho ya Yezebeli isikuongoze hata sasa. Ikatae kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Mtu anasema uongo, anakuambia uongo, anakukazia macho mpaka unaona ni kweli. Nakupa pole, kwa sababu hiyo ni roho ya Yezebeli inakuongoza, wala si Mungu aliye hai. Anakaza macho kabisa ni kweli, lakini kumbe ni uongo. Roho ya Yezebeli iliyoko ndani yako ing'oe hata sasa. Mnasema ni uongo mtakatifu. Hakuna uongo mtakatifu. Uongo ni uongo na ukweli ni ukweli. Na neno la Mungu linasema, inafika mahala Paulo alisema uongo utajitenga, ukweli utabaki peke yake. Hata mwisho wa dahari ukweli utatengamana na uongo. Mwisho wako wa kudanganya utafika tu. Danganya miaka, miaka, karne. Danganya mume wako, danganya mume wako, danganya mke wako, danganya jamaa yako, danganya mchungaji wako, danganya wazee wa kanisa, danganya wamama wenzako, danganya watoto wenzako, danganya kila mmoja. Mwisho wa uongo unafika. Haijalishi itapita karne ngapi, haijalishi itapita karne ngapi, kuna mwisho wa uongo na ukweli utajitenga, utabaki kuwa ukweli tu. Mbele za Mungu aliye hai hakuna atakayesimama anayesema uongo. Mungu atuhurumie sana. Leo hii tunaenda kuidondosha roho hii. Sema tunaenda kuidondosha. Tunaenda kuidondosha. Haitakuwepo makanisani, haitakuwepo kwenye ndoa zetu, haitakuwepo kwa watoto wetu, haitakuwepo kwangu mimi mwenyewe. Sema haitakuwepo kwangu mimi mwenyewe. Kataa roho ya Yezebeli, maana ni roho ya kuzimu. Roho ya Yezebeli inakufanya ukose marafiki. Uongo unakuweka alama, ndugu zangu. Uongo una mwisho. Mpaka marafiki wanakutambua na wanaambizana, yule usimwambie kitu, ni muongo. Ni muongo.
Yule usimwambie kitu ni msingiziaji. Yule usimwambie kitu ni mwonevu. Hiyo ndio roho ya Yezebeli inayotesa makanisa na huduma zetu, inayotesa ndoa zetu na nyumba zetu. Kataa roho ya Yezebeli. Mungu atusaidie sana. Binti, ukiwa na roho hii ya Yezebeli unaweza ukakosa hata mchumba. Wanaambizana hawa, msiwaone hivi wanaume hao. Yule mwanamke usikanyage pale, ni nyoka, utakanyaga makaa. Ni muongo, atasambaratisha familia yako, atasambaratisha ndugu zako, ataingia ndani yenu, atawavuruga. Ni roho ya Yezebeli ndani ya binti huyo inayokusumbua. Ili upate kilicho chema, ili upate kilicho bora kutoka kwa Mungu, ikatae roho ya Yezebeli. Ikatae roho ya Yezebeli binti yangu. Ikatae roho ya Yezebeli mama yangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndoa zinakuwa matatani kwa sababu ya roho ya Yezebeli. Maana mwanamke mwenye sifa au mwanamke mwenye roho hii ya Yezebeli anakuwa ni mtu mwenye kujithamini mwenyewe kuliko wengine. Kama tunavyoona Yezebeli alijithamini yeye pamoja na mume wake Ahabu. Ni wao tu ndio wanafaa kuwa na shamba zuri la mizabibu, wengine a. Yapo haya makanisani. Unajithamini kuliko mwingine, huoni mwenzako ni wa thamani. Ni wewe tu ndio unayefaa kuwa na vitu vizuri, ni wewe tu ndio unayefaa kuwa na maisha mazuri, ni wewe tu ndio unayefaa kuwa na sauti, ni wewe tu ndio unayefaa kuinuliwa na kusujudiwa. Hiyo ni roho ya Yezebeli. Mwanamke mwenye roho ya Yezebeli ama mwanamume mwenye roho ya Yezebeli anakuwa ni mtu mwenye kiburi, hataki kushauriwa, kila kitu anataka kuamua yeye. Kama mwanamke huyu Yezebeli alivyofanya, alifanya kila kitu yeye, akaandika nyaraka za Naboth auawe yeye, yeye tu, anajiangalia yeye tu. Kiburi kimemjaa, hataki kushauriwa, yeye ndio mwenye sauti. Utaisoma hiyo Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 15 mpaka wa 16. Mwanamke au mwanaume mwenye roho ya Yezebeli yuko tayari kuua kwa ajili ya madaraka au uongozi, kama tulivyoona mwanamke huyu Yezebeli alivyomuua Nabothi. Hapendi kukosolewa wala kuonewa. Atakachosema yeye amesema. Usimkosoe. Usimkosoe. Wapo wanawake ambao hawataki kukosolewa kabisa, au wanaume hawataki kabisa kushauriwa wala kukosolewa. Yeye ni Mr. Right, yeye ni ndio, hakosei wala hakosolewi. Mwanamke akisha unguruma ndani ya nyumba amesema ndio, ni yeye tu, hamna mwingine. Hiyo ni roho ya Yezebeli. Ikatae roho ya Yezebeli ya ubinafsi, wapate wao tu vitu vizuri, ya kujithamini wenyewe. Haitoshi hiyo tu, Yezebeli alikuwa na roho ya ukahaba. Alikuwa ni mwanamke ambaye nimesema katika Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 22, mwanamke ambaye akiamka asubuhi, wanawake, Bwana Yesu asifiwe, sio nyie, wapo wanawake ambao akiamka asubuhi kitu cha kwanza ni kwenye kioo, poda iko wapi, wanja uko wapi? Hiyo ni roho ya ukahaba, roho ya Yezebeli. Ikatae. Hakuna kitu cha thamani chini ya jua kama Mungu aliye hai. Sio kupaka wanja. Nikiiunganisha nasema ni roho ambayo ukiamka asubuhi kitu cha kwanza simu. Wala sio kufungua Biblia au kumwambia Mungu nakushukuru umeniamsha asubuhi. Roho ya Yezebeli hiyo. Alikuwa anakimbilia wanja na poda. Ndivyo ambavyo hata wanadamu wa leo tunaishi ndani ya hizo roho. Ukiamka cha kwanza simu. Wamechati wangapi, wamepopu imu wangapi? Leo habari ya mjini ni nini? WhatsApp wananiambia nini? TikTok inasemaje? Bwana Yesu atuhurumie sana. Roho ya Yezebeli. Sema naikataa roho ya Yezebeli. Mungu atusaidie sana. Roho hizi za Yezebeli kama nilivyosema ziko katika makanisa, huduma, majumbani kwetu. Tunaishi, tunatembea ndani ya hizo, lakini hatupaswi kufanya hivyo. Leo kwa moto wa damu ya Yesu, sema tunazitupa chini. Tunazing'oa. Tunazitupa chini. Tunazikataa kwa moto wa damu ya Yesu.
Fungua Biblia yako Wafalme wa Pili sasa sura ya 9. Tunaanza kusoma mstari wa 30 mpaka 37. Neno la Mungu linasema,
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.